Playoff spot with Mbeya City. So not going to be an easy match. We definitely won't take it lightly. We saw what happened in relation to Azam and Mbeya City. So we definitely take this game serious, and it's a game we want to win and qualify for the next round.
There any effect for your squad after missing last game with Derby? There any effect?
Yeah, just Camara is not available. Che Malone is not available, and Yasin Mzamiru is out.
Okay. I'm talking about the physically and mentally for your players after missing last.
No, we're ready. We're ready for the match. We're ready to perform. We're ready to face a tough team, and yeah, we only have one objective now. We switch our focus to the CRDB Cup, and the only focus is to get to the next round.
There's no any problem after missing the big game because players they want to play that.
No, we're ready. We're ready for the match. We're ready to perform.
This is different from the Premier League because this is a knockout. When you lose, you admit. I want to know how serious towards this game.
Yeah, of course, knockout cup.
Ya, tumefanya maandalizi makubwa kuelekea mechi yetu ya kesho tarehe 11, mechi ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB dhidi ya TMA kutoka Arusha. Maandalizi yetu yamekwenda vizuri tangu tarehe 9 tumefanya maandalizi, leo tarehe 10 tunafanya maandalizi na kesho itakuwa ni siku ya mchezo wetu dhidi ya TMA. Tumefanya maandalizi makubwa kwa sababu tunatambua mchezo huo umuhimu wake na ugumu wake. Ukiangalia kwa jicho la haraka haraka ama jicho la wasiwasi, unaweza kusema pengine tuna mchezo mwepesi kesho kwa sababu tunacheza na timu ya daraja la chini kwa maana ya TMA, lakini kiuhalisia tunacheza na timu ngumu kwa sababu kwenye mpira wa miguu dakika 90 huwa ndizo zinaamua utakuwa na mchezo wa aina gani. Huwezi kujua TMA watakuja na ubora gani katika mchezo wa kesho, lakini huwezi kujua wachezaji wao watakuja na mpango gani kuweza kutudhibiti Simba Sports Club. Na kwa mantiki hiyo tuna kila sababu ya kujiandaa kana kwamba tunakwenda kucheza na timu kubwa mwenzetu ili tuweze kupata matokeo. Tumekuwa na rekodi sio nzuri tunapocheza mechi kama hizi kwenye hatua kama hizi. Mara kadhaa huko nyuma tumewahi kupata fundisho kwa maana ya kuondolewa. Sasa yale yote tumeyachukua kama funzo na kutupa nguvu ya kwenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Lakini kama haitoshi, moja kati ya wakubwa wenzetu katika ligi kuu ya NBC wameondoshwa na timu kutoka daraja la chini. Hii peke yake inakupa alert ya kwamba hizi timu ndogo sio za kuzichukulia poa poa. Ukiingia vibaya wanakufanya vibaya. Kwa sisi tunajiandaa mithili ya kwamba tunakwenda kucheza mchezo mwingine mkubwa dhidi ya timu kubwa, kwa sababu tunataka kufanya vizuri katika mchezo huo. Wachezaji wetu wote wako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na majeraha ya wachezaji wawili, Che Malone Fondoh pamoja naye Musa Pinpin Camara Spider, lakini wanaendelea vizuri. Ni jukumu la mwalimu kuamua kama anaweza kuwapa nafasi ya kucheza ili kupima utimamu wao wa mwili ama kuwaacha wapumzike zaidi ili watengemae kwa 100%. Lakini wengine waliosalia wote wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya TMA.
Kwenye upande wa psychological au saikolojia, kuna athari yoyote mnaweza kuipata mara baada ya kukosa mchezo uliopita?
Athari hakuna. Tulichowaambia wachezaji wetu ni kwamba yale yote ya tarehe 8 yameshamalizika na kila mmoja ayaondoe kwenye kichwa chake, tuangalie yale ambayo yako mbele yetu. Unapokuwa na wachezaji professional, inakuwa ni rahisi wao wenyewe kujitune kutoka kwenye situation moja kwenda kwenye situation nyingine. Lakini kama haitoshi, tumekubaliana ya kwamba jambo likishapita, haijalishi Limepita kwa mazingira gani, aidha limepita vizuri ama limepita vibaya, lakini jukumu letu sisi ni kumove on kutoka kwenye hilo jambo na kwenda kwenye jambo jingine. Jambo ambalo liko mbele yetu ni lina umuhimu zaidi kwa maana ya kupata ushindi mbele ya TMA, lakini kama haitoshi tuna jambo jingine tarehe 14 dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo focus yetu imehama kutoka tarehe 8 kuelekea tarehe 11 na tarehe 14, na wachezaji wetu tumewajulisha hivyo wajikite zaidi kuangalia kile ambacho kiko mbele yetu.
Ahmed, hapo hapo ukizungumzia jambo la tarehe 8, moja kati ya mjadala mkubwa sasa hivi ambao unakuwepo ni kwamba ni haki yenu kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, lakini mnasemekana kwamba hamkutoa taarifa. Ikoje? Na je, kila mchezo mnaoenda huwa mnatoa taarifa siku moja kabla, kama mtafanya mazoezi siku moja kabla ya mechi?
Kwa Simba Sports Club tulishatoa taarifa kwa maana ya taarifa ya umma, na nadhani kila mmoja aliona usiku wa tarehe 7 ama tarehe 8 alfajiri unaweza ukaita hivyo. Simba tulitoa taarifa ya umma na kila mwana Simba akaiona taarifa ile. Ule ndiyo msimamo rasmi wa klabu yetu ya Simba na kile ndicho kitu halisi ambacho Simba Sports Club kimetokea. Kwa sasa Simba hatutaongeza wala kupunguza wala kuongeza maelezo mengine baada ya kutoa taarifa ile. Ile ndiyo taarifa yetu rasmi, ndio alfa na omega, tumeshamaliza. Lakini bodi ya ligi na yenyewe tayari imeshatoa taarifa kuhusiana na sakata lile. Sisi Simba Sports Club tunaheshimu mamlaka ya waendesha mpira wa Tanzania na tunafuata maelekezo ya mamlaka. Mamlaka imetoa maelekezo, mamlaka imetoa ufafanuzi na mamlaka imemaliza kila kitu. Sisi cha kwanza ni kuheshimu maelekezo ambayo yametolewa na mamlaka, lakini pili ni kusubiri maelekezo zaidi kutoka kwenye mamlaka. Mamlaka imeweka wazi ya kwamba mchezo wetu uliokuwa uchezwe tarehe 8 utapangiwa tarehe nyingine. Sisi Simba Sports Club ambao ni watu smart na maridadi sana kwenye kufuata miongozo ya mamlaka, jukumu letu ni kusubiri tarehe mpya, na tayari bodi ya ligi ambayo inaongozwa na viongozi waadilifu, viongozi makini, wenye ubora na utaalamu wa kuendesha ligi ya Tanzania, wametoa maelekezo ya kwamba wataupangia mchezo wetu tarehe nyingine. Sisi jukumu letu la msingi, taifa kubwa Simba Sports Club, ni kusubiri tarehe mpya ya mchezo wetu dhidi ya mtani wetu. Na kwa sasa tunaendelea na hiki ambacho kiko mbele yetu. Ambacho kiko mbele yetu ni mechi ya tarehe 11, mechi ya tarehe 14, mechi ya tarehe 2, hapo nazungumzia robo finali ya kombe la shirikisho Afrika, na mechi ya tarehe 9 robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Haya kwa sasa ndiyo vipaumbele vyetu kwa sasa. La tarehe 8 tunasubiri maelekezo kutoka bodi ya ligi Tanzania.
Ahmed, mnatafsiri vipi kitendo cha wao kuja kwenye uwanja wenu pale Bunju jana?
Ahmed, jana
Hatujajua dhamira yao ilikuwa ni nini kuja.
dhamira yao wanasema walikuja na timu yao, kwa vipi kipigo pale pale, kwa sababu ule uwanja wa kwenu mmeufanyia mazoezi vya kutosha, kwa hiyo hamtakuwa na kisingizio tena cha kuwakimbia. Ndio dhamira yao ambayo walikuwa wanasema.
Ndio dhamira ya wao kuja Bunju.
Inasemekana imekuja na timu ilikuwepo mle, bahati mbaya hawakuwakuta.
Wengine wanasema kwamba ni utani tu wanataka kuufanya bila
Wanasema hamjawafungulia geti, wabinyia.
Kwa hiyo
mai wao.
walikuja tucheze mechi
Kwa sababu siku ile
saa 6 mchana.
Mchana wa jua kali, mchana wa jua kali.
Eh? Sababu kama walikuwa na nia kweli tucheze mechi, muda wa mazoezi ni saa 10. Wangekuja saa 10.
Kingepigwa.
Kingepigwa. Kuja saa 6 ni magilini tu.
Kwa kumbe hawana hiyo nia.
Nia hiyo hawana. Na nyinyi mliwaona wachezaji kwenye hilo basi.
Basi limefunga vio, kwa hiyo huwezi kujua tinted, kwa hiyo huwezi kujua kama kuna wachezaji au hamna.
Tinted. Wapo
Lakini dereva anaonekana
Lakini dereva anaonekana anasema wachezaji wapo, wangewakuta.
Si ndio nyinyi mliripoti kwamba baada ya wao kuondoka pale uwanjani tarehe 8 kila mchezaji aliruhusiwa. Walijikusanya saa ngapi wakaja Bunju?
fikirisha
Kesho yake ile.
Eh?
Ile si ilikuwa ni kesho yake
Ni kesho yake ilikuwa.
Yes, ndio.
Mm.
Yaani walijikusanya saa ngapi?
Wanarudi wanakutana tena.
Wenyewe wanavyosema basi ilikuwa na wachezaji. Kwa wangewakuta.
Sasa mnaga mechi ya saa 6. Wao kama kweli walikuwa wanataka mechi saa 10, sisi ndio huwa tunafanya mazoezi Bunju. Wangekuja saa 10.
Ahmed, vipi tarehe kipangwa hivi karibuni ya nyinyi kurudiana?
Sisi tuko tayari. Sisi tuko tayari. Hilo, huo ndio msimamo wetu Simba Sports Club, na tarehe ikishapangwa, kanuni zikafuatwa zikaheshimiwa, sisi wala hata hatuna shida. Sisi hatuna shida. Hatuna shida.
Nyinyi kikubwa tu apewe adhabu ambao waliwafanyia kile kitendo kwa msimamo wenu, sio?
Sasa tuwezi kuanza kufundisha bodi na mamlaka za mpira wa miguu.
Wenyewe wanadai alama 3 na magoli 3 kwa nini kutokufika uwanjani?
Na hawataweza kushiriki mchezo wote.
Nimeshasema kwamba kwenye hili hatuongezi chochote. Unajua hili jambo ni very tense, na lazima hata nyinyi ndugu zangu waandishi hili jambo ni tenge kweli kweli. Sio jambo la kulichukulia juu na kulichukulia kwa ushabiki. Ni jambo ambalo lina athari kubwa sana ndani yake. Ni jambo ambalo lina gharimu maisha ya watu, furaha za watu na kila kitu. Kwa sio jambo la kulichukulia juu juu. Ni jambo very serious, ni jambo ambalo linahitaji hekima kubwa kulimaliza. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaepuka kulizungumzia zungumzia pasina kuwa na miongozo thabiti. Na ndio maana tunasema taarifa yetu tuliyoitoa tarehe 7 usiku inajitosheleza, na taarifa waliotoa bodi ya ligi inajitosheleza, na sisi Simba Sports tunaifuata taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi.
Semaji, mimi na machache ambayo natamani kufahamu, sijui kama wenzangu walisha.